Nilimuona pale, nikamuona Said Ali Hassan wa Gongoni, wanaochuoni, nikamuona Said Mihdhar mtoto wa Sharif Abdurrahmani Khitami, nimewaona. Sikwambii mabwana waliotoka Dar es Salaam na waliotoka Zanzibar, wote wamekwenda kumzika Sheikh Muhammad Bakari Burhan. Lakini kwa kawaida sisi watu tunaishi na watu wale wanapokuwa wapo, lakini hatutambui. Watu wengine huwa wanakuja kustuka dakika za mwisho. Niwaambieni ndugu zangu wapenzi, jeneza liko juu na linakwenda, utadhani labda halikamatwi na watu. Siku hiyo ndio mtu anajaribu kukimbilia angalau aguse jeneza. Sana waambieni pale kwa marehemu Sheikh Muhammad Bakari, Mungu amrehemu, saa anazikwa pale, walisema watu wa Tanga na wapenzi wake kwamba ondoeni makoleo, tunataka tuchukue mchanga kwa mikono yetu tumzike shekhe wetu. Kwa hivyo akazikwa bwana yule kwa mchanga wa kuchukuliwa na mikono ya viganja. Kwa hiyo mara nyingine sisi kwenye miji zetu huwa tunaishi na watu hatuwajui, ila yale mazishi ndo wengine huwa yanakwenda kuwastua. Maanake yaani samahani, watu wanatoka wapi? Wanatoka Zanzibar, toka Mombasa, wanatoka nani Dar es Salaam, yaani ndo wanakuja kumzika shehe wetu huyu huyo huyo huyo. Kwani mnadhani wanatokaga mbinguni? Ni hao hao mnaekaa nao na mnaoishi nao. Yawezekana kuna watu wengine wako mbali wanawajua wale ni nani, ila wanapokuja sasa siku ya mazishi ndio wenyeji wa pale sasa huwa wanastuka kama walivyostuka watu wa Yemen walivyokwenda nani kwa Sayyidina Umar juu ya yule bwana khairu tabiina Uwais bin Amir, kwamba kumbe ni khairu tabiina wanaishi naye Yemen, kumbe ni mtu aliyotabiriwa na Mtume wanaishi naye Yemen. Ila walikuja kustuka na walivyomuona Sayyidina Umar anawauliza watu wa Yemen kwamba kaifa taraktum Uwais bin Amir min muradin thumma min qarani kana lahu barasun fa abrahu Allahu illa mawdi'a dirham kana lahu walida huwa biha barrun law aqsama ala Allahi la abarrahu.